Wa vyombo vya habari na biashara ilivyo katika visiwa vya Zanzibar, ada iliyopo ni kubwa sana. Ukiitaja kwa maneno unaweza ukaona ni kidogo, lakini kukusanya hiyo ada ukaweza kufanya matumizi ya operation cost zote, ukalipa mishahara, ukalipa katika mambo mengine mbalimbali tunaotakiwa tulipe, yakiwemo mambo ya kodi, basi unajikuta huna kitu. Kwa hiyo dola 1,000 kwa kila mwaka ni mzigo, ni adhabu, ni thakala kwa vyombo vya habari kwa Zanzibar. Mimi nina uzoefu kidogo, nimeona kwa sababu vyombo vyetu vinategemea matangazo. Matangazo hayapo. Mtu ana business yake anakwambia umtangazie mwezi mzima kwa shilingi 200,000. 200,000 hata hiyo internet huipati ya kuendeshea shughuli za hapa ofisini. Kwa hiyo kwanza ikifika kurenew kwanza, kila baada ya miaka 5 tuna renew license. Unafanya kwa dola 3,000. Bimana dola 2,000 ni za renewal. Dola 1,000 ni ada ya ule mwaka ambao una renew. Kwa hiyo angalia huu hapo ni sijui zaidi ya milioni ngapi hapo, nafika 7 na. Kwa hiyo ni shida, ni tabu, na serikali iangalie ili Zanzibar kama Zanzibar iweze kuwa na vyombo ambavyo vitajiendesha kuisaidia Zanzibar, kuwasaidia wananchi wa Zanzibar na kujali mila, silka na desturi zetu. Vinginevyo vyombo vyote vitauzwa, tuishie kupiga mziki, hatujui tunakwenda wapi, jamii ipotoke, kisha tuje tulaumiane.